Wakati Karo amekuwa akisaidia kwenye zao la mahindi, nimeamua kwenda kukutana na Nicholas Nzioka kutoka European Investment Bank au EIB, benki ya Umoja wa Ulaya. Nicholas anaenda kunisaidia kupata soko jipya kwa ajili ya maembe ya wakulima wetu. Umoja wa Ulaya EU na benki yao EIB inafanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo Kenya kupitia AgriFI Challenge Fund.
Mashirika yenye yanawekeza katika sekta ya kilimo yakitumia hii pesa kupanua their production capacity, wataweza kununua mazao zaidi kutoka kwa wakulima. Kwa hivyo kila investment kwa hii sekta yenye inasapotiwa na European Union na EIB ina target kubenefit ule mkulima na wafungaji wa ndogo, na jamii zetu zitaendelea kustawi ama kunawiri.
Mkulima mdogo yule. Sasa Bwana Nicholas, tunafanya nini hapa?
Hapa tuko kwa kiwanda cha kampuni moja ambayo imeweza kupata hii fadhili kutoka kwa European Union.
Nicholas, tunaweza sema ya kwamba vile mnavyofanya ni kusimamia wakulima kwa jamii zilizostawi.
Hiyo ni kweli kabisa, Tony.
Ehe.
Umengonga ndipo.
Basi tukutane naye Jane. Twende.
Sasa tujue kutoka kwake Jane jinsi Umoja wa Ulaya EU ilivyosaidia Vert kupanua biashara yao ya maembe hadi kwenye matunda inayokaushwa na kufikia soko la Ulaya, na vile vile namna hii inasaidia wakulima.
Huwa tunahakikisha kwamba kila sehemu ya embe tunabadilisha kuwa faida. Kwa hivyo hiyo fund ilituwezesha kuweza kuhusiana vizuri na kwa karibu na wakulima wadogo wadogo katika sehemu nyingi za nchini Kenya, kueneza na kujaribu kuongezea mazao na haswa kuongeza miti ya miembe. Tukifikia hapo, tunajua kwamba jinsi ambavyo tunaongeza mazao, tutaongezea mapato na tutaboresha maisha.
Hii kampuni ya Vert inafanya kazi na wakulima wangapi wa maembe?
Tunaweza kuhesabu takriban wakulima 3,000. Ukiwa kwamba umemwahidia kwamba utachukua maembe yake yote, na la muhimu utaweza kumlipa embe lake kulingana na quality ambayo ana produce. Hiyo ndio huwezesha kufanya mkataba wa kudumu.
Kwa wakulima ambao kuna changamoto na changamoto kubwa sasa ni soko na upotevu wa maembe baada ya mavuno. Unahakikishia kwamba unaweza tatua hizo changamoto? Unataka uwaambie nini?
Yalete Vert maembe, tuanze bio mbio, walete hapa,
Mbio mbio walete hapa. Wakulima wote walete maembe yajae hapa.
tushiriki pamoja, tuhakikishe kwamba hakuna embe hata moja ambalo linapotea shambani. Hilo ndilo lengo letu la muhimu kabisa.
Vema, hili linasisimua sana. Hivyo narudi shambani kuwaambia wakulima wetu kuhusu haya yote. Njiani nimemchukua Joel Mugira, mtaalamu mkuu wa kilimo biashara wa Vert. Vert sio tu inanunua maembe viwango vyote, wanasaidia wakulima kuongeza uzalishaji pia.
Tunasaidia wakulima kwa ile ujuzi ambao tunaita kwa kimombo agronomy services. Wanaanzianga wakati maembe inaanza karibu kutoa maua, wakati tunasema ile wakati wa pruning ama wakati ule wa stress period. Tunaanza na mkulima hapo mpaka mahali penye ataacha kuweka ndawa na tunakuja tunachukua.
Wakati mnakuja kuchukua maembe, mnachukua aina gani?
Sisi tunachukua maembe inaitwa Tommy, tunachukua inaitwa Angoe kama hili, na tunachukua ile ingine inaitwa Apple. Kutoka hiyo msimu ujao tutaanza kuchukua mpaka Kent na hizo zingine zote. Sasa hizi tunahitaji tani 40 kwa kila siku.
Kwa kila siku.
Kwa kila siku.
Na sasa mnapata
Na tunapata kama 30, 20 na kitu. So tunahitaji wakulima walete maembe.
Walete maembe mingi. Kutoka wapi?
Maembe mengi, mengi, mengi.
Kutoka wapi?
Leteni maembe yenu yote. Mradi wa EU na EIB pamoja na Vert unawapa wakulima wa maembe msaada wa kulima maembe na soko kwa ajili ya mazao yao ambalo inajumuisha kusafirisha nje ya nchi kwenda Ulaya.